Tulipokuja tulikabidhiana, tulifanya makabidhiano ya vitu mbalimbali ikiwa ni pamoja na eneo hili na nyaraka zake, eneo la sekondari ya Gospel Campaign Secondary School na nyaraka zake, pamoja na nursery school na vifaa mbalimbali ambavyo ni vilikuwa vingi sana. Na nashukuru zoezi hili lilithibitishwa pia ilifanyika na waandishi wa habari. Lakini kulisalia na vitu viwili tu ambavyo tulitaka tuvikamilishe, na katika kuvikamilisha hivyo pia tutoe taarifa fupi sana ya jimbo, taarifa fupi sana ya jimbo ambayo nitaanza nayo. Katika vitu tulivyo kukabidhi juzi vilisalia vitu viwili ambavyo ningependa nivikamilishe kwanza. Kwanza kabisa kulikuwa na gari. Gari hilo ni Land Cruiser, ni ambazo namba zake ni hizo hapo na kadi yake ningependa kukabidhi kwa hapa. Thank you so much. Gari ni hilo hapo ambalo unaweza ukaliona vizuri kabisa, T265 kama inavyoonyesha kwenye kadi yake hii hapa, DDM, ambalo ni Land Cruiser nzuri kabisa ambayo nzuri, na napenda sasa kwa niaba ya ofisi ya jimbo ambayo ndio ilikabidhiwa vitu vyote, barua ya kuondoka kwa mchungaji wetu huyu pamoja na mali zile ambazo alizikabidhi. Sasa ningependa nikukabidhi kadi hiyo hiyo hapo, alafu na funguo zake zote mbili nilizokabidhiwa siku ile au tulizokabidhiwa kamati ya jimbo ni hizi hapa, naomba uzipokee. Asante sana. Alafu na jambo la mwisho tulia.
Kwa hiyo kama mtu atasema nimeondoka na mali ya TAG, kwa kweli hanitendei haki. Sitafatana naye wala sitamuuliza. Mungu wa mbinguni anajua. Nimekabidhi jengo la kanisa la zamani tulioanzia. Nimekabidhi uwanja mkubwa wa kanisa ule pale ambao tunaita main campus mkubwa, nadhani si chini ya eka 3 na kuendelea. Nimekabidhi shule ya sekondari ambayo tulikuwa tumekamilisha kuijenga, yenye jengo la ofisi na maktaba, jengo la madarasa, jengo la madarasa na maabara mbili, jengo la bweni la wasichana na vitanda, jengo la bwalo la chakula, fence ya ukuta wa matofali, gari Land Cruiser ambayo nilikuwa natembea nayo, nilisajili kwa jina la kanisa, nimekabidhi. Vyombo vyote vya muziki nimekabidhi, thamani zote za kanisa nimekabidhi, na akaunti pia nimekabidhi, vyombo vya idara zote WWK nimekabidhi, mpaka vijiko na vikombe walivyokuwa na sahani walizokuwa napikia wamama. Nasema flask, YouTube zote nimeeleza, Bunsen burners zilizopo nimehesabu zote, nimeandika huku ndani. Kwa nini? Sijagombana na mtu, na ninaiheshimu katiba ya kanisa langu la TAG kwamba mali yote inayopatikana kwa kanisa la mahali pamoja ikishaandikwa jina la kanisa ni mali ya kanisa, na mimi siwezi kufanya miandali kubadilisha nini, hapana. Kwa hiyo dunia ielewe, hivyo ndivyo nilivyoondoka.
Mchungaji Kanemba, uliyerithi kanisa la Mchungaji Moses Magembe aliyejiondoa TAG, kama kuna busara yoyote unaweza ukaitumia, hekima yoyote unaweza ukaitumia ya kutafuta njia usirithi na mali na jasho na taabu ya Mchungaji Moses Magembe, itumie. Mimi nilivyokuona wakati wa kupokea funguo za gari, nimejaribu kutaka kuzinyosha hivi, lakini kama moyo wako kuna namna hausikii amani, ila kama itakushuhudia kwamba sheria Juu ya Biblia. Endelea mbele.
Juzi tulipokuja tulifanya makabidhiano ya vitu mbalimbali ikiwa ni pamoja na eneo hili na nyaraka zake, eneo la sekondari ya Gospel Campaign Secondary School na nyaraka zake, pamoja na nursery school na vifaa mbalimbali ambavyo ni vilikuwa vingi sana. Na nashukuru zoezi hili lilithibitishwa pia likifanyika na waandishi wa habari. Lakini kulisalia na vitu viwili tu ambavyo tulitaka tuvikamilishe, na katika kuvikamilisha hivyo pia tutoe taarifa fupi sana ya jimbo, taarifa fupi sana ya jimbo ambayo nitaanza nayo. Katika vitu tulivyo kukabidhi juzi vilisalia vitu viwili ambavyo ningependa nivikamilishe kwanza. Kwanza kabisa kulikuwa na gari. Gari hilo ni Land Cruiser, ni ambazo namba zake ni hizo hapo na kadi yake ningependa kukabidhi kwa hapa. Thank you so much. Gari ni hilo hapo ambalo unaweza ukaliona vizuri kabisa, T265 kama inavyoonyesha kwenye kadi yake hii hapa, DDM, ambalo ni Land Cruiser nzuri kabisa ambayo vizuri, na napenda sasa kwa niaba ya ofisi ya jimbo ambayo ndio ilikabidhiwa vitu vyote, barua ya kuondoka kwa mchungaji wetu huyu pamoja na mali zile ambazo alizikabidhi. Sasa ningependa nikukabidhi kadi hiyo, hiyo hapo, alafu na funguo zake zote mbili nilizokabidhiwa siku ile au tulizokabidhiwa kamati ya jimbo ni hizi hapa, naomba uzipokee. Asante sana. Alafu na jambo la mwisho
Kwa hiyo kama mtu atasema nimeondoka na mali ya TAG, kwa kweli hanitendei haki. Sitafatana naye wala sitamuuliza. Mungu wa mbinguni anajua. Nimekabidhi jengo la kanisa la zamani tulioanzia. Nimekabidhi uwanja mkubwa wa kanisa ule pale ambao tunaita main campus mkubwa, nadhani si chini ya eka 3 na kuendelea. Nimekabidhi shule ya sekondari ambayo tulikuwa tumekamilisha kuijenga, yenye jengo la ofisi na maktaba, jengo la madarasa, jengo la madarasa na maabara 2, jengo la bweni la wasichana na vitanda, jengo la bwalo la chakula, fence ya ukuta wa matofali, gari Land Cruiser ambayo nilikuwa natembea nayo, nilisajili kwa jina la kanisa, nimekabidhi. Vyombo vyote vya muziki nimekabidhi, thamani zote za kanisa nimekabidhi, na akaunti pia nimekabidhi, vyombo vya idara zote WWK nimekabidhi, mpaka vijiko na vikombe walivyokuwa na sahani walizokuwa napikia wamama. Nasema flask, YouTube zote nimeeleza, Bunsen burners zilizopo nimehesabu zote, nimeandika huku ndani. Kwa nini sijagombana na mtu? Na ninaiheshimu katiba ya kanisa langu la TAG kwamba mali yote inayopatikana kwa kanisa la mahali pamoja ikishaandikwa jina la kanisa ni mali ya kanisa, na mimi siwezi kufanya meandering kubadilisha nini, hapana. Kwa hiyo dunia ielewe, hivyo ndivyo nilivyoondoka.
Mimi nijuacho, hata kama sheria inaonekana kwa sasa ina nguvu kuliko Biblia, lakini Biblia ni mtakuja, tutahukumiwa kwa kitabu cha Biblia, hatutahukumiwa kwa sheria ambazo tawala mamlaka zili back up. Mimi niwaambie, huu mfumo wa kunyang'anya mali za mchungaji anayehama au kuondoka kwenye kanisa fulani ni mbinu za kuwabinya, kuwaminya wahubiri ili wawe kwenye seko ya mwongozo fulani, hata ukiwa ni wa kishetani. Kwa inapofika mara mhubiri anaanza kuona humu niliingia nikijua ni salama, ama mlikuwa salama lakini sasa si salama. Anapotaka kutoka, ile mali iwe sababu ya yeye kulazimika kukubaliana na hayo, hata kama ni mabovu, hata kama ni ya ovyo. Nawatangazia wote mlio na mfumo, najua katiba zinataka ziandikwe hivyo, hata mamlaka. Mimi nilishindwa kusajili kanisa kwa sababu nilikataa kuandika kwamba nitanyang'anya mali ya mchungaji ambaye atakuwa chini yangu atakayeamua kuachana na mimi. Mimi nilikataa. Kasema uweke bodi ya wadhamini, kasema hapana. Wanadhamini nini? Wamekabidhi nini kule wanakotaka wachukue hizo mali? Sisi mali itakuwa chini ya mwanzilishi pale alipo. Wale wanaotoa sadaka, wanaotoa michango watoe kwa sababu wamemuona Mungu kupitia mtu aliyeko pale. Ni kweli mtu yule kwa hiari yake anaweza kuandika kukabidhi mali hizo kama sadaka, sio kwa mujibu wa sheria. Mchungaji au mtu yoyote aliyepata mali kwa njia yoyote, aliyekusanya mali kwa njia yoyote, ni kweli anao uwezo wa kuandika barua na kukabidhi hizo mali kama sadaka kwa kanisa, kwa mchungaji, kwa kiongozi aliyeko juu, lakini sio kama sheria inavyotaka. Sheria itataka, lakini nakumbusha tena, tutakuja kuhukumiwa. Tutakuja kuhukumiwa kwa kutumia Biblia. Sheria za nchi zilitaka, sheria za nchi. Sheria za nchi hata wakati wa Nebukadreza aliweka sheria ya kwamba iabudiwe sanamu. Shadrach, Meshach na Abednego hawakusujudia ile sanamu kwa sababu iliandikwa msujudie Bwana Mungu wako tu. Kwa hiyo walizipinga sheria za nchi kwa kuheshimu sheria ya Mungu. Kama hiyo haitoshi, akina Petro aliwahi kuambia kwamba kwa mamlaka na kisheria akina Paulo hamruhusiwi kusema habari za Yesu kufa kwake, kwa tulivyomuonea, tulivyomdhulumu uhai wake. Wakasema imetupasa kumtii Mungu si wanadamu. Sheria kweli inataka hivyo, lakini utu, asili ya binadamu ama ucha Mungu au Mungu inataka tuseme kama kuna mtu alionewa ameuawa isivyo. Kuna watu wanadhulumu watu wakisema ni Mungu ndivyo alivyoagiza, imebidi tupinge hayo. Ni kweli waliuawa, kina Paulo alikadhalika. Mimi nitapinga haya mpaka nakufa. Mimi ni mchungaji, mimi nimeshafuatwa na watu wengi. Wengi waliondoka, sikunyang'anya kitu, mimi sijapungukiwa. Hata wengine waliondoka na vitu ambavyo nimevitoa hapa kanisani, nimevitoa kwangu, nimewakabidhi kwa muda, baada ya kuona nikienda kuvichukua vitaleta maneno, mimi vile vitu niliviacha. Naamini Biblia inataka hivyo. Nahakikishia nembo haikusanyi. Nembo sio iliyojenga shule ya sekondari na nasari pale majumba sita, sio nembo. Otherwise wateja, unajua hivi mnatengeneza mijitu mivivu, ndio inaanza kuzengea. Ikishaona mchungaji fulani amefanya maendeleo, ndio inaanza kuchomekea maneno, anatukana matusi, anatutukana, anasema sisi mafisi, anasema kanisa limekufa. Biblia inasema sisi tulikuwa wafu kwa sababu ya maovu yetu. Uamsho wowote ni kusafisha, ni kuamsha waliokufa kwa sababu ya maovu. Magembe alikuwa anakemea uovu kwamba uovu sasa umetamalaki, tumeanza kuachilia vitu vingi sasa, mikwaya inaimba, michezo iliyoma kanisani, watu hawaombi kwa sasa, mafisi. Alikuwa anakemea kufa, kufa kibiblia, sio kupungua kwa watu. Nadhani hapa mlicho tofautiana TAG na Magembe, mtu ambaye mimi niwaambie, Niwaambie, kuna haja tu, ikiwezekana muongee naye arudi na nyie mubadilike, mwende vile. Dhana ya uamsho ndio ambayo naamini mmetofautiana. Wengi wao wanafahamu dhana ya uamsho ni kundi kubwa la watu, yaani ni watu wengi kujiunga na hiyo dini wakiwa malaya vile vile, wakiwa wezi vile vile, wakiwa wavuta bangi vile vile, wakiwa wanapenda dunia, mapambo ni mavazi ya kikahaba, wanawake kuvaa visuruali vimevaa matako, vimekaba matako, vinywele vya bandia vya kuzimu ambavyo wanasema original, lakini India wanavitoa kwa miungu, wanavitoa makaburini, wananyoa nywele, wanavitoa kwa mashetani, ndio vinavyosema original. Kwa hiyo dhana ya uamsho ya wengi wenu TAG na wanadamu wengine wowote kokote, dhana ya uamsho nyie kwenu ni kundi kubwa la watu makahaba, mafisadi, watekaji, wauaji, wanaotesa wafanyakazi wa ndani, waongo, malaya, wezi. Yani wanapokuja kwa wingi mnajua ni uamsho. Lakini kibiblia uamsho ni kusafisha. Tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Kusafisha ndani, kuhakikisha ndani ni pasafi. Hawa wakisafishika ndo wamefufuliwa, wameamshwa. Sasa sawa, bwana alitukana, alikuwa anawachafua, sawa, lakini mimi nahakikishia tutakuja kuhukumiwa kwa kutumia Biblia. Hatutahukumiwa kutumia katiba za makanisa zilizokuwa zikiback up, zilizokuwa zikifanyiwa backup na tawala. Tupo watu tutakuja kuwashtaki iliwezekana. Vingi ni uroho tu. Yaani unapo haya ametukana, mnatengeneza kizazi kivivu ambacho mtu akishafanikiwa akajenga jengo fulani kinaanza kumfuatilia kwa ukaribu, kuanzia wazee wa kanisa wanaokuwa hapo hapo, kama kuna lichungaji mahali fulani, sisemi Kaneba pengine ndiye aliyechochea haya ili Magembe yatoke akavirithi vile, lakini kwa sehemu kubwa mimi nimewahi kusali dini moja nyuma kuliko inaitwa PCGT. Mchungaji wangu alikuwa anaitwa Nara kule Kasanga. Mimi nilikuwa na uwezo kidogo wa kifedha, kwa hiyo na moyo wa kumwezesha yule mchungaji. Nilipokuwa nikimwezesha, nilianza kuona watu toka pale pale kanisani kwake na kutoka juu wakipambania wapate lile kanisa, mpaka yule bwana mimi niliondoka, nikamwambia ondoka kwenye hili kanisa tu mapema hapa. Hakunisikia. Mimi nikawahi kuondoka kwa sababu nikaona kwanza mnapigania moja, inawezekana mnayepigania huenda ni mimi kwa sababu namwezesha huyu bwana na watu wengine wawili watatu. Mimi ngoja niondoke kwa sababu ya nielewe kwamba kwa sura kama hili sio kanisa hivi. Hivi sio kanisa. Nikaondoka. Baadaye yule bwana, mimi natumia lugha kwa mujibu wa Biblia, akaja kumnyang'anya, akamweka aliyekuwa mzee wa kanisa pale pale, ndio akachukua yale majengo ambayo mtu wa Mungu huyu alikuwa anauza ng'ombe, anauza maziwa, wanalala njaa, familia yake ilikuwa inaishi kwa shida, akawezesha kujenga lile kanisa. Waumini sisi pamoja na uwezo wetu tulichangia, sidhani hata kama asilimia 40 ilifika. Kwa hivyo vyote vile ni asilimia 20, 25. Asilimia 80 alichangia mali ya binafsi ya yule bwana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi nawaambia kwa uzoefu, mnachukua laana. Sheria kweli inawaunga mkono, lakini mnachokula ni laana, mnachokalia ni laana. Tufanye hivi, kama pana waumini wanaamini imani ya TAG hapo majumba sita, mungechukua roho waumini hao, mnachukua waumini hao, mnaanza nao pengine. Hiyo ndio busara. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wakorintho sura ya 6, Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 7, pointi iko 8, lakini kusomee kuanzia 7. Basi imekuwa upungufu kwenu kabisa kwamba mnashitakiana ninyi kwa ninyi, maana si afadhali kudhulumiwa? Maana si afadhali kunyang'anywa mali zenu? Pointi kubwa iko mstari wa 8.
Inasema hivi: bali kinyume cha hayo, ninyi wenyewe mwadhulumu watu na kunyang'anya mali zao, naam hata za ndugu zenu. Sasa kitu ambacho nataka ufahamu, kudhulumu, kunyang'anya, hata ukitumia sheria ukanyang'anya kwa mujibu wa sheria, tutahukumiwa kwa Biblia, tutahukumiwa kwa sheria za nchi. Sheria za nchi ziko regulated, zinatakiwa kuwa kumulikwa, zifuate katiba mama Biblia au vitabu vya Mungu vinavyosema. Lakini sheria itakayopinga katiba mama Biblia, hiyo aliyetunga na anayeitekeleza ni mkosa mbele za Mungu. Sijui, lakini mimi ninachojua kuna hukumu ya Mungu mwisho. Kama kuna watu wanataka imani ya TAG walikuwa chini ya Magembe, wachukueni hao. Huyu mtu mimi sikatai kukabidhi mali kama alivyokabidhi hapa, lakini azikabidhi kama sadaka, zitoe kama sadaka. Sheria ya bodi ya wadhamini iliyomiliki mali, kimsingi kinachofanyika kunyang'anya makanisa yote haya ni ubabe tu, mengi mengi ni ubabe. Bodi ya wadhamini sheria yake inataka huyu mtu akishachuma hizi mali, kila mali atakayochuma aiandikie barua akiwa na baraza la kanisa hilo, aseme kwao, kwa mioyo yetu kabisa, kwa hiari yetu tunakabidhi mali hii iwe chini ya kanisa, bodi ya wadhamini ya kanisa ABC. Ndivyo sheria ilivyo. Sio tu mali yoyote iliyo ambayo haikuwahi kukabidhiwa, ilinunuliwa na hawa ndio, lakini haikuwahi kukabidhiwa kwenye kanisa. Hebu imagine, kanisa halifi, ni kama vikundi vya kufa na kuzikana, ni kama havifi lakini vinakufa, vitakuja kufika mara kufa. Watu hao wakinyanyasika sana watapungua, watapungua, mwisho mali hizi zitakuja kubaki za wachache at the end of the day. Sijui wanadamu, sijui, lakini Mchungaji Kanemba, mimi kwa kutazama naona ni kama una moyo wa Mungu ndani. Mimi ninachojua hapa, haujarithi baraka, umerithi laana. Kama kuna watu wanaamini TAG ni kanisa la Mungu, ndipo wanatakiwa wabaki, chukua watu, chukua watu, mioyo ya watu wale, lakini hizo mali za mwenyewe. Na mimi naamini hajakabidhi kama sadaka nionavyo, na hata mungetaka kumrudishia, mimi ningetaka azichukue kama atakuja kutoa sadaka kwa kanisa lililomlea ama lililokuwa sababu ya yeye kuwa na hatua aliyo nayo, aje azikabidhi baadaye sana, sio kwenye wakati kama huu. Najua neno gumu sana niliongea, lakini hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afaye katika Bwana tangu sasa, pata kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Tumesikia mbiu, Yesu lo aponya, mutangazeni kote, Yesu lo aponya. Tiini amlio nchini na baharini, enezeni mbiu, Yesu lo aponya. Imbeni na Aponya. Oh, kwa nguvu ya ukombozi Yesu, Yesu aponya. Imbeni wenye shida, unapoumwa moyo na kaburini, imba Yesu aponya. Mawimbi uende, Yesu aponya. Wenye dhambi tueni, Yesu aponya. Visiwa na vimbe vilindi, itikeni na nchi shangilieni, Yesu aponya. Upepo utangaze, Yesu aponya. Mataifa yashangaa,